Nikukaribishe tena wewe ambaye umefika mahali hapa asubuhi ya leo, lakini na wewe pia ambaye unatufuatilia kwa njia ya mtandao. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa cha habari au lililopewa kichwa kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Na tumeendelea kutafakari neno hili kwa muda mrefu sasa, lakini lengo letu kuu tunatazama wajibu wa kanisa, wajibu wa kanisa katika upana wa kihuduma, wajibu wa kanisa katika upana wa kihuduma, na kuhakikisha kwamba kanisa linafanya kila liwezalo ili kuweza kutimiza kusudi lile ambalo tumekusudiwa na Mungu. Neno letu linalotuongoza ni kutoka katika kitabu kile cha Ufunuo, kitabu kile cha Ufunuo sura ya 2 mstari ule wa 12 mpaka wa 17. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 12 mpaka wa 17. Neno hili ni linahusiana na kanisa la tatu kati ya makanisa saba ambayo Yesu ameandikia makanisa haya ambayo yalikuwa katika eneo la Asia Ndogo. Na sasa tuko katika kanisa hili la tatu ambalo ni kanisa la Pergamo. Na tunapokuwa tunamaliza juma, tutafanya majumuisho machache kuhusiana na kanisa la Pergamo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuanzia mstari ule wa 13 kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 2, Yesu analiambia kanisa la Pergamo, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaam, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Mistari hii miwili natamani leo tufanye majumuisho tukitazama hali ya kanisa leo. Tulisema jumbe hizi saba kwa makanisa saba zinatuleta ujumbe wa majira au nyakati saba mbalimbali ambalo kanisa limepita kinabii, au kanisa limepita, linapita na litapita kinabii. Majira au nyakati saba mbalimbali ambapo kanisa limepita, linapita na litapita kinabii. Ni jumbe za kinabii. Na tumeona kwa mfano katika kanisa la pili la Smyrna kwamba jumbe hizi za kinabii au ujumbe huu wa kinabii pale katika Yesu aliposema utapitia siku 10 za dhiki, alimaanisha tawala 10 au nyakati 10 mbalimbali ambalo kanisa lilipita kati ya karne ile ya kwanza, katikati ya karne ya kwanza hata unapokuja kukutana na karne ya pili. Mstari ule wa 10. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Sidhani kama Mungu ataongelea siku 10. Mateso kwa Wakristo, mateso ya kanisa ni kitu cha kawaida, na pengine mimi na wewe tumewahi kupita katika hali mbalimbali, dhiki mbalimbali, sio tu siku 10, miaka kadhaa. Kwa hiyo ujumbe huu Yesu alipokuwa analiambia kanisa la Smyrna kwamba mtakuwa katika dhiki siku 10, tunapokuja kuchambua historia tangu mateso ya kanisa yalipoanza, yakianza na viongozi wa dini, wote tunalijua hili, walikuwa ni Mafarisayo, Masadukayo na makuhani na Wayahudi ambao walipinga imani ya Kikristo, maana walikuwa wakiishika imani ya Kiyahudi, waliungana kuipinga kwanza imani ya Kikristo, lakini wakaenda mbali kuanza kulitesa kanisa, wakaenda mbali hata kuwaua. Ushahidi wa mateso ya kwanza kabisa ya kanisa ambayo yalianza na mfumo wa dini au viongozi wa dini ya Kiyahudi ni pale ambapo Wayahudi wakiongozwa na makuhani na Masadukayo na Mafarisayo walianza kupinga kuenea kwa Injili, na kukawa na mashtaka na mambo mbalimbali. Na mwishoni tunashuhudia kwa maneno ya Paulo mtume mwenyewe katika Matendo ya Mitume, alikuwa akipata hati kabisa za mamlaka, akienda huko na huko kuwakamata Wakristo na kuwatupa gerezani. Hata Paulo mwenyewe anapokutana na Yesu alikuwa katika safari kama hiyo ya kwenda kuwakamata Wakristo na kwenda kuwafunga. Na tunaona Paulo anakutana na Kristo na kumgeukia Kristo, au na yeye pia anakuwa Mkristo. Kwa hiyo hii ilikuwa ni awamu ya kwanza ya mateso ya kanisa ambayo hayakuwa mateso ya kimfumo, lakini ni mateso yaliyoratibiwa na viongozi wa dini. Kisha tunaona naingia katika awamu nyingine ambayo ni awamu ya mateso yaliyoratibiwa na watawala au dini. Tunamwona Herode akimkamata Yakobo, akimtupa gerezani na kisha kumuua. Na Biblia inatuambia baada ya kuona Wayahudi wamefurahia jambo hili, akamkamata pia Petro, akamtia gerezani, lakini pia akipanga kumuua vile vile ili wafurahishe Wayahudi. Kwa hiyo tunaona kwa mara ya kwanza dola inaingia katika kushiriki katika mateso ya Wakristo. Kwa hiyo tayari kanisa lilikuwa na taarifa na experience na uzoefu wa kupita katika mateso. Kwa nini katika kanisa la Smyrna Yesu mahususi aje kulikumbusha au kuliandikia kanisa kwamba mtakuwa katika dhiki siku 10? Ni kwa sababu siku hizi hazikuwa siku za kawaida, wala hayakuwa mateso ya kawaida kama yale ambayo yalipitiwa na Wakristo kule nyuma, yalipitiwa na kina Petro, yalipitiwa na Wakristo wengine. Mateso haya yalikuwa sasa ni mateso ya kimfumo, systemic persecution, yaliyodumu kwa miaka takriban 250 mpaka 230, kutoka Mfalme Nero mpaka mfalme wa mwisho ambaye baada ya huyo ni wakati tu Alipoingia mfalme Constantine, ambaye yeye na yeye aliongoka na kuukubali Ukristo, ndipo hapo mateso kwa kanisa yalikoma. Maana Constantine alichukua hatua ya kutangaza kwamba sasa Wakristo wako huru kuabudu kama na Ukristo unakubalika kama dini nyingine. Kwa hiyo mateso kwa Wakristo yakakoma. Lakini mfalme aliyofuata yeye akatangaza kwamba Ukristo sasa ni dini ya dola ya Kirumi. Na kwa hiyo pia Wakristo wakaendelea kuenjoy zaidi Ukristo au uhuru katika kuabudu. Kwa hiyo tunaona hii ni moja ya vitu ambavyo vinatuonyesha kwamba maneno haya yalikuwa ni maneno ya kinabii. Na kwa hiyo tunapoendelea na tunapohitimisha kwa juma hili na siku ya leo kwa habari ya kanisa la Pergamo, natamani tuyatazame katika muktadha huu. Na yajua na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Jambo moja tunajifunza hapa, au natamani utoke na jambo hili, kwamba kumbe kama kanisa, kumbe kama Wakristo tunaweza tukakaa mahala ambapo Shetani ameweka kiti chake cha enzi au ameweka makao makuu yake. Apajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Kwa hiyo Ukristo wako, imani yako katika Kristo kama Mkristo binafsi na kama kanisa, haikuondoi wewe au haikuthibitishii wewe kwamba mahala utakapokuwa, mazingira yatakayokuzunguka yatakuwa ni mazingira ya kumcha Mungu tu, yatakuwa ni mazingira ambayo ni ya kikanisa kanisa, kiimani imani, kwa imani yako ya Kikristo. Kwa hiyo Yesu analiambia kanisa la Pergamo, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Lakini Yesu anaendelea na pongezi, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikataa imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi yangu mwaminifu. Jambo la pili tunaloliona ni kwamba kumbe kuna mazingira ambayo tunaweza tukakaa kama Wakristo mahala ambapo ni kiti cha enzi cha Shetani. Lakini kama ambavyo Yesu anatoa pongezi, commendation, tulitazama kule nyuma kwamba kila barua ukisoma kuna pongezi, commendation, kuna onyo au kukosolewa, condemnation, lakini kuna maagizo ya kitu cha kufanya. Sehemu nyingine akasema tubuni. Kwa mfano katika kitabu hiki mstari ule wa 16, kitabu cha Ufunuo 2:16, basi tubu, basi tubu. Kwa hiyo kuna maagizo ya kitu cha kufanya, lakini kuna ole au onyo usipokifanya au usipofuata haya maagizo. Kwa hiyo mbele ya mstari wa 16 maagizo ni tubu, lakini mbele ya mstari wa 16 ile sehemu inayofuata, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga. Kwenye kanisa la Efeso akasema kumbuka ulipoanguka, na usipofanya hivyo nitakiondoa kinara chako. Tunakumbuka tulisoma hii kwamba kwenye kila kanisa kulikuwa na kinara. Kwa hiyo kuna pongezi, kuna lawama au kemeo, pongezi, commendation, lawama au kemeo, condemnation. Kuna maagizo ya kitu cha kufanya, kuna ole na adhabu ya usipofanya, lakini mwisho kuna ahadi ya atakayeshinda na kufanya. Kwenye kanisa la Pergamo, Biblia inasema yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe lile limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea. Hii ni ahadi. Yule atakayefuata maagizo, tena atakayeshinda changamoto ya hilo kanisa. Kwenye kila zile changamoto za makanisa saba, unaposhinda kila changamoto ya kanisa, yule anayeshinda ana ahadi tofauti, hazifanani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa natamani tuone kama Wakristo, kwa sababu changamoto ya kanisa la Pergamo, sijui kama kuna Mkristo leo anaweza akasema haimhusu. Sijui kama yupo Mkristo anayeweza kudai anakaa mazingira salama popote pale, kuanzia kanisani unapoabudu, kwamba unaweza na una ujasiri wa kusema uko kwenye mazingira salama. Nyumbani unapoishi, kazini unapofanya kazi, biashara unayofanya, katika chochote unachokifanya, sijui kama unaweza ukadai uko salama. Chukulia mfano, endesha tu gari yako, utakutana na askari wa barabarani, police traffic, atakusimamisha, atakagua gari yako na atakuta hakuna kosa la maana, lakini atataka tu akubambikie kosa na atataka utoe rushwa. Sasa ni mawili: ukubali kwamba pamoja na kwamba nimebambikwa kosa, acha nilipe hii 30,000. Mwingine anaweza akakwambia una makosa mawili, ukalipe 60,000 kwa kosa ambalo halipo, au umvute pembeni umpe 10,000 mmalizane. Napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Umedhulumiwa, umefanyiwa lile, umeibiwa, unakwenda polisi ukitarajia kupata msaada, na muda unapofika wameshakufanya mtaji. Kama huamini, wewe poteza simu yako ile ya gharama, Samsung sijui 23, iPhone 15, alafu nenda kashtaki. Kimsingi hivi vifaa, simu inaweza ikapatikana, nia ikiwapo, polisi wanaweza wakatusaidia kupata simu iliyopotea. Taasisi nyingine TCRA na kadhalika wanaweza wakatusaidia kupata kifaa hiki kilichopotea, kwa sababu kina utambulisho usiofanana na simu yoyote nyingine duniani. Nia ikiwapo, hiki kifaa kitapatikana. Lakini kitakachotokea, utaliwa fedha mpaka utakapofika mahala, mbona hela niliyotoa ningeongeza kidogo ningepata simu nyingine. Na wengi wanaacha. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Twende kwenye eneo la kazi. We ni mtu wa manunuzi, unajua unayokutana nayo. Kandarasi au supplier anataka upindishe kanuni na sheria umpe yeye kazi. Wewe ni mtumiaji wa kawaida kabisa. Kwenye kanuni za manunuzi ya umma tunasema end user. Mkandarasi au huyu mtoa huduma supplier atakuletea Kifaa ambacho hukukitaka, kifaa ambacho sifa zake sizo zilizozisema, lakini atakubembeleza ununue ukipokee na akupe fedha. Ambia pokea tu bwana, tutaonana, tutamalizana. Kwa hiyo utakabiliwa na chaguo. Nakumbuka napokuambia hivyo ni Januari, watoto wanakwenda shule na unahitaji ada. Kwa hiyo utakabiliwa na uchaguzi, ama uendelee kuhangaika kutafuta mahali pa kukopa, umpigie mtu mwingine akukopeshe asikukopeshe na akutangaze, au upokee hiyo fedha ambayo mkandarasi anakuambia ukipokea hivi mimi nitakupa hivi, na ukiangalia hicho anachokupa kinatosha kabisa kuhudumia ada ya mtoto wako. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Lakini anasema nawe walishika jina langu wala hukuikana imani yangu. Anatupa mfano wa mtu anayeitwa Antipa, na tulisema Antipa ni nani? Antipa ni mmoja wa maaskofu ambaye alikuwa mwanafunzi wa Yohana na akawekwa kitini na Yohana ili achunge kanisa la Pergamo. Yeye alipotakiwa kuabudu miungu, kuikana imani ya Kikristo, akakataa. Akatolewa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu Zeus, alitumbukizwa humo. Tulisema tulipoanza, madhabahu hii ipo mpaka leo. Kwa mujibu wa wanazuoni, wanahistoria wanasema madhabahu hii ilibebwa na iko kwenye makumbusho kule Berlin, Ujerumani. Kwa hiyo kama Wakristo, kama tulivyosema, mafundisho ya nyaraka hizi au barua hizi saba yanatuhusu kanisa katika zama au vipindi tofauti tofauti, lakini yananihusu mimi Mkristo katika vipindi tofauti tofauti saba ninavyoweza kupitia, lakini yanahusu tabia ya mahali nilipo, yani kanisa, na tabia yangu nitachukulianaje au nitaishi vipi na hiyo tabia ya hilo kanisa. Tunapomalizia kwa sababu ya muda, anasema lakini ninayo maneno machache, mstari wa 14, juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaam, yeye aliyemfundisha Balak atie ukwazo mbele ya Waisraeli. Sasa tulishasema Balaam ni nani, Balaki ni nani, tukaongelea habari za ibada za sanamu na vitu hivyo. Lakini leo nataka tutazame, kwa kuwa unao watu huko washikao mafundisho ya Balaam. Anaposema unao watu huko, ina maana ni baadhi. Kwa hiyo ndani ya kanisa la Pergamo, kitu cha kwanza, shetani aliweka maskani yake. Pamoja na hayo, wako watu ndani ya kanisa la Pergamo walishika imani. Changamoto ya pili, ndani ya kanisa la Pergamo kulikuwa na mafundisho yanayoendelea, mafundisho potofu. Paulo akayaita mafundisho ya mashetani. Lakini wako watu kwa sentence hii, kwa kuwa unao watu huko washikao mafundisho. Kwa hiyo ina maana si kanisa zima. Kwa hiyo kuna Wakristo wa Pergamo wamekaa mahala ambapo shetani ameweka kiti chake cha enzi, yanaendelea mafundisho potofu, lakini wao hawakuyashika au waliachana nayo. Nikuache na ujumbe huu kuhusiana na mafundisho. Mafundisho yote pamoja na mafundisho tunayofanya huku duniani, mafundisho ninayofanya au tunayofanya kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ardhi na kadhalika, na shule yote, yana malengo matatu. Ni kukubadilisha kwenye maeneo matatu: maarifa, stadi na uwezo wa kufanya. Tunasema ni knowledge, skills and attitude. Knowledge, maarifa; skills, study; attitude, mitazamo. Na mafundisho yote yana haya makusudi. Na kama yamefanikiwa lazima uvione hivyo vitatu. Wanafunzi wa Yesu kwa kuwa nao miaka mitatu, kuna kipindi wakati wa mateso ya Yesu watu wakaanza kuwauliza wanafunzi, je, wewe ni mmoja wa wanafunzi wake? Wakakataa. Mmoja wapo alikuwa Yohana na mwingine Petro. Lakini wakasema, mbona hata kuongea kwako, mbona hata kuongea kwako unafanana? Sehemu nyingine maandiko yanatuambia hata kutembea kwao walianza kufanana na Yesu. Mafundisho ya Yesu yaliwabadilisha wanafunzi, mbali na ufahamu, knowledge, yaliwabadilisha kuongea kwao, yaliwabadilisha namna wanavyotazama mambo. Je, mahali ulipo kumekubadilisha vipi unachokijua, unachokisema, namna unavyoishi, unavyochukulia ndoa yako, unavyochukulia mke wako, unavyochukulia mume wako, unavyochukulia wazazi wako, unavyochukulia watoto wako? Mazingira uliyokutana nayo, mafundisho uliyokutana nayo yamekubadilisha wapi, vipi? Hili ni swali ninalokuuliza ulitafakari tunapofika mwisho wa juma hili. Tuombe.